Niulize swali nzuri, mbona hatujaweka kitunguu?
Mhm.
Biriani, kitunguu ya biriani inapikwa kando,
Eh.
haipikwi pamoja.
Mhm.
Kile ambacho tutaenda kufanya kwanza kabisa kabla ya kitunguu, tutachemsha mayai. Kwa sababu nataka ku raise boiling point ya mayai haraka, tutaweka chumvi kidogo.
Mhm. Aha.
Ita raise boiling point ya mayai kwa haraka. So I can just use even this quarter of a teaspoon. Naweka. Don't have to atakuwa na permanent measuring. Then we can put our eggs in there. Give it about 7 to 10 minutes and it will be ready.
Mhm.
So tutaekelea pia hii. Just a minute. Tutaekelea hapo. Hapo hata moto ikiwa zaidi, there's no problem.
Mhm.
Now, part number 3. Itabidi tukate hivi vitunguu, tutaweka kwa hiyo bakuli, hiyo hiyo bakuli. Tutakata hivi vitunguu. Tutakata hiyo size. Hiyo ndio size na shape ambayo tutaikata.
Mhm.
You know, make vitunguu, I use a machine. Eh? I have a cutter. I put in the cutter, I press in a cutter.
Oh.
Or I get my people to do it for me. Machozi. So we can confidently say that kama ni ile kitunguu ndogo unatumia 6 kwa kilo 2. Kama ni kitunguu, kama ni kilo 1 unatumia vitunguu 3. Lakini normally ninasema at least ikuwe kubwa. Wacha tuseme with cups, 2 cups of kitunguu kwa kilo 1 ya biriani. 4 cups of kitunguu kwa kilo 2 ya biriani. Take the first, Aki, I hope isimwage. Yeah, good.
Nimegundua kwamba tunatumia spices mingi sana kupika biriani.
Yes.
Why do we have to use all these spices?
Kwa sababu ya utamu wake, hautaki ikue flat.
Aha.
Umeweka maziwa mala, unataka taste iingie ndani ya nyama. Kwa hivyo lazima utumie hizi spices zote.
Aha.
There's an explosion of taste when you are now eating that biryani.
Aha.
Maanake masala inaingia mpaka ndani ya nyama kabisa.
Mhm. Hata siwezi.
Yes.
Oh, mom.
Yani it's like
That is awesome.
ipoe kidogo ndio nifungue nione mali imefika. Imefanya 4 whistles.
Aha.
Imefanya 4 whistles, so nataka nifungue.
Mhm.
Kwanza tutaipatia time kidogo ipoe ndio nikifungua nisijichome. Yeah, so tuipe tena.
Ah, four whistles ni huo moshi ambao ulikuwa unatoka.
Sasa whistle moja nifanye ikifanya shh, whistle ya pili ikifanya shh.
Aha.
Sasa tukitaka kuiharakisha, which we want to do, manake steam ni mingi bado ndani, nitachukua fork.
Mhm. Aha.
Alafu nikisimama mbali kidogo nataka kuinua ndio nikifungua isikuwe na pressure mingi, isinichome.
Mhm. Aha, isikuchome pia.
So nasimama mbali, naweka hiyo fork, nataka imalize steam yote kabisa ndio nikifungua iwe iko sawa.
Aha.
Sasa unaweza ukasikia harufu ya hiyo masala yote ambayo tuliweka ndani,
Ah. Eh, mhm. Aha. Mbona unapika chakula kingi when it is during the weekend?
kwa sababu on Sunday, kumbuka mimi ni mchungaji, sitatoka kanisani kwa madhabahu nikuje tena nianze kupikia watoto.
Mhm. Mhm.
And mimi na mama yangu tunakaa karibu.
Ndio nimenotice.
Kwangu ni hapa, kuna ukuta tumetoboa tukaweka mlango, na yeye anaishi hapa.
Aha, aha.
So what we do is yeye anapika, mimi ninapika. On Sunday sasa tunaleta chakula yote pamoja. Kama this, yeah, kama sasa mimi nitapika mahamri, nitapika mchele wa nazi, nitapika biriani kwangu.
Ah. Aha. Aha. Eh.
Yeye amepikia watoto kitu kitamu cha ya Wahindi inaitwa semia.
Aha. Mhm.
Alafu amepika mboga ya cauliflower, amepika dengu, amepika chapati.
Mhm. Mhm.
Sasa on Sunday tukishatoka church, kama leo sasa lunch, wewe ukisikia unataka vegetarian unakula. So inakuwa ni kama nyumba mbili lakini tofauti tu ni mlango.
Oh, uh-huh.
So nitachukua hii pressure cooker. I think even our,
Our eggs should be ready by now.
yeah, you can drain the water. Let me switch it off for you. Or you want to check them?
There.
Okay, so we switch off. And then sasa pressure cooker tutaileta hapa. Nataka kuimwagilia maji kidogo kwa sababu ya hiyo steam, ya hiyo joto. Sitaki kuchomeka na steam. Nataka kufungua ukiwa mbali kidogo. Bado iko na joto. Ukijaribu kufungua hivi ukute haifanyi. It's still hot.
Bado ina joto nyingi.
It is still hot. So tutaipatia time ni cool. So hapa tuko na non-stick pan yetu.
Mhm.
Unaweza tumia pan yoyote. Alafu tutaweka mafuta. Kiasi cha mafuta, biriani inataka mafuta mingi. So ndio hiyo. Unaweza kusema half a cup, half a cup of oil.
Mhm. Kulingana na kiasi cha nyama yako.
Ni 2 kilos of meat.
Mhm.
So you can put like a half a cup. Ukiweka mafuta kidogo haitakuwa tamu.
Mhm.
So unaileta hapa. Kitunguu ina take time kidogo, so unaiweka hapo, ina mafuta ikuwe moto. By the time being uko na, you want the kitunguu kuwa na flavor.
Mhm.
So hapa tuko na cumin seeds.
Mhm.
Na hapa tuko na cinnamon sticks.
Aha.
Mafuta ikiwa moto, tutaweka hii cumin seed kidogo tu na tutaweka hii cinnamon stick kama ni moja.
Aha. Kwa nini tusitie kitunguu kwanza?
Kwa sababu hii itakuwa mbichi, spices. You want the, kwa nini tunaweka?
Oh.
Tunaweka kwa sababu ile mafuta ikuwe na flavor. So na mafuta itakuwa na flavor ya cinnamon na itakuwa na flavor ya hii.
Aha.
Kama hauna hii, unaweza weka hii peke yake.
Mhm. Aha.
Kama hauna hii, unaweka hii peke yake. Kama hauna both, weka tu.
Kitunguu tu kawaida.
Like kitunguu ni sawa.
Aha.
But ninataka iwe na flavor, iwe na kaladha kake.
Ladha.
So tutaweka hiyo, tutangoja mafuta ikuwe moto kabisa.
Aha.
And by that time, kumbuka tuko na our eggs.
Mhm. Eggs. Aha.
So we can drain the water. These eggs are extremely hot. Hatuwezi tukazitoa zikiwa hivyo. So tutaweka kwa maji baridi.
Maji baridi. Mhm.
Sasa hiyo imefunguka.
Ha.
Weza kijiko. Tutachukua kijiko ile yetu. Unaona vile imekuwa? Lakini tutairudisha tena bado kwa sababu inatakikana mpaka uone mafuta ya nyama.
Mhm. Ya ile nyama. Sorry.
Ukiona mafuta ile nyama sasa unajua iko tayari. So tutarudisha ichape whistle zingine kama 5. Ndio unaona biriani tunasema it takes a lot of time.
Of time.
So kitunguu amekuwa moto, nitamrudisha biriani wangu hapo. Na kitunguu ni moto kabisa, sitaki kuchoma spices, so sijakisha hiyo gas.
Mhm.
So ndatupa hii kidogo, naspata kama 1 teaspoon, kisha ndatupa kama stick mbili hapo, just For flavor. Nitakisha sasa gas. Halafu ikishakuwa hivyo brown imenyamaza, nitaweka kitunguu. Usiweke kitunguu mafuta ikiwa baridi, itachukua muda mrefu sana kabla kiive.
Kabla kiive.
Kuna watu wanaweka mint kwa kitunguu, ukitaka unaweza, kama uko na powdered mint. Kuna watu wanaweka chumvi, lakini ni sawa. Sasa kitunguu ya biriani ina fry kando, haifry
Kwa nini tunafry kitunguu cha biriani kando?
kwa sababu hiyo biriani inastahili imarinate kwa moto na hiyo chakula. Huwezi weka kitunguu ikiwa haina mafuta, na kitunguu inataka mafuta. Sasa hii tutaifry mpaka ikuwe crisp brown. Unakumbuka mafuta tuliweka ukafikiria labda nimeweka mafuta mengi. Sasa kitunguu itanyonya mafuta hata utaona haikuwa mafuta mengi.
Wow.
So tunaweza endelea kutoa.
Chumvi bado hatujatia pale.
Hapana. Tutaweka chumvi, tutaweka Kent cubes. Kama hauna Kent cubes unaweza ukatumia pia Royco.
Royco.
So tutaweka, na natumia hii chicken, uta notice. So tutafanya hivyo. Na chumvi tutaweka wakati tunaweka hiyo kitunguu.
Ile kitunguu.
Sasa unajua kitunguu kishaiva na mafuta, tutaingisha ndani ya biriani. Alafu tuendelee kupika biriani tena.
Ah.
So haijaiva bado. Haijaiva.
Hai. Mayai pia.
Tutaipatia 5 more whistles. Sasa mayai ni mwisho wakati tunakatakatia dania. Mayai si unajua kishaiva sasa. Tutaweka mwisho kabisa wakati sasa tunaiserve kwa plate.
Wakati tunaweka cubes tunaweka kwa kitunguu ama tutaweka kwa ile nyama?
Tukishaweka hiyo kitunguu na mafuta yake, tutaacha ive, nyama ishike mafuta, ishikane na mafuta. Alafu ndio tutamwagilia cubes juu, tutaipatia 3 to 5 minutes, alafu tutaitoa.
Tofauti wa kuchemsha hii nyama alafu nitie hizo masantio zote kawaida ni nini?
Taste haitaingia ndani ya nyama because ikiwa mbichi ina boil na ingredients.
Oh, pamoja na zile ingredients.
Lakini pale umeboil ikiwa kando, sasa unaona hata mayai ukiboil inakuwa hard. Sasa nyama ukisha boil inakuwa hard. Hiyo taste ukijaribu sasa ati ndio ninaweka biriani kila kitu, haitaingia.
Ni kama kubadilisha mtu ambaye ashazeeka.
Sasa unakuta hiyo taste hii sasa, kumbuka inachemka na spices, inachemka na maziwa mala. Ukichemsha na maji alafu jaribu ati uweke hivyo, haitashika.
Unajua mimi nilidhania biriani ni kitu inakaa kama pilau, iko na mchele, iko na nyama ndani. Sasa nimeona ni nyama na mala na spices.
Nyama mala, tomato paste na spices, kitunguu saumu, tangawizi.
Unaila kwa nini?
Ni tamu sana.
As in unachanganya, unaila kwa ugali, kwa wali, kwa chapati, kwa wali.
Wali ndio tunapenda, na pia kwa chapati ni tamu sana pia. Sasa kwa wali vile watu wanafanya, ukishapika wali sasa unaweka kwa ile serving bowl yako. Unachukua wali wako nusu unaiweka kwa serving bowl. Unamwagilia biriani juu ya hiyo mchele, alafu hiyo mchele ingine nusu unaweka juu ya hiyo biriani.
Sasa hii chakula unaweza kupikia mzee akiwa na haraka.
Akiwa na haraka hata kula.
Kwa sababu wenyewe.
Akitaka, akiwa na haraka hawezi akala.
So this is the food you only make on Saturdays.
When I have time.
Wakati pia wewe una wakati.
Wakati niko na wakati, ama akisikia kula na ako na haraka, twende kwa hoteli.
Lakini sasa ya hoteli itakuwa imewekwa ya masantio yote kweli?
Sasa ya hoteli na depend. Kuna mahoteli wanapika biriani vizuri sana. Yes.
Ah. Hey.
Yes. Ndio hiyo biriani na kazi.
Sawa mpenzi mtazamaji, kama haukujua biriani ni nini ama ulikuwa kama mimi ulidhani pilau na biriani na wali, wengine wanasema mchele ni sawa. Habari ndiyo hii, ni ndani ya Tamu Show. Jina langu ni Wangui Gachanja na nakuwa tamu bado wanukia.